Nachoshukuru Mungu kwa Harmonize sijagombana naye. Nimeondoka nikamwambia bro, saizi ni wakati wangu kufanya movement kwa sababu na mitikasi pia kuna maisha yatakuwa yaendelee. Akasema iki fresh, akani blessing nikaondoka. Ikitokea na kazi akinitafuta naweza tukafanya. Jifunza mengi kwa mazuri. Nimejifunza mengi kwa mazuri ya kwa kuwa ni mtu ambaye kwanza yuko tayari na kazi yake muda wote. Ya, ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi, so nimejifunza vingi vitu kama hivyo nimejifunza. Nadhani nikisema nimejifunza unanielewa vitu vingi kabisa.
Alafu baadaye hapo tutakaribisha maswali mawili matatu ili tuweze kupata hata maswali kutoka kwenu. Tuko tayari kuwajibu na kwa ushirikiano wa hali ya juu. Asanteni sana.
Okay. Basi nafikiri tukio kubwa ambalo tutakuwa tunafuata sasa hizi ni BONGA kusaini, alafu baada hapo atazungumza maneno mawili matatu kwa ajili ya kile ambacho atakuwa amekisaini na kile ambacho anajisikia baada ya kusaini na lebo mpya kabisa ya muziki ya Lycos Empire. BONGA pamoja na wanasheria, basi tunaomba jamani, hapa hili ndio tukio kubwa zaidi, basi hapa watu wanasaini kila kitu kionekane hapa. Sogea sio hapa. Sogea hapa BONGA wakati unasaini. Simama.
Mwanasheria, mwanasheria sogea.
Ni nyuma. Ni nyuma kabisa.
Sheria kabisa maonyesho unaposaini.
Naweza nikasogea tu hapa karibu kama hapa.
Nadhani wewe utakuwa ni upande wa pili. Hapa ni mimi. Hapa ni shahidi yake. Kwa hiyo msanii. Shahidi wa pili, mwana hapo. Wewe ni
Tukimbie kidogo jamani. Mwanasheria nafikiri mkataba umeshapitia ule.
hapa.
Ya.
Hapa.
Jina.
Jina kamili msanii. Andika tarehe. Tarehe na mwezi, andika tarehe na mwezi. Mwenyewe, andika mwenyewe. Tarehe sahihi ya msanii. Sio sahihi. Sina hii, hizi kopi mbili hizi. Sahihi hapa na hapa. 20. Jina la msanii Misacha, jina la msanii.
Simama basi mkabidhiane mkataba kwa njia ya mikono, basi mweze kupata picha hapo. Mwanasheria pamoja na general manager kabidhiane hapo mikono. Picha nyingi sana hapo.
Kwa huko.
Tayari jamani, nafikiri ndio tukio kubwa ambalo lilikuwa limekutanisha hapa. Sasa itakuwa ni time ya BONGA ya kuzungumza mawili matatu na kusema mipango yake ikoje, ambapo pia meneja yake pale ataweza kuzungumza kitu gani ambacho kimeendelea baada ya yeye kuwa tayari ameshasaini na Lycos Empire. BONGA karibu, lakini mic za waandishi zitakuwa muhimu zaidi, japo mic utakuwa unaizungumzia hapa.
Sawa.
Sogea tu hapo, shika mic, sogea karibu hapo, unakuwa unaongea hapo, sogea karibu.
Bwana, inakuwaje ndugu zangu? Waislamu tunasema asalamu alaykum. Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Bwana, unaniona hapa mbele ni BONGA. Wengi wanajua kwa jina la producer BONGA, before hapo walikuwa wanajua nikiwa kama producer. Yeah. Leo nimependa uwepo wenu hapa kujua kijana wenu kwa hatua gani ambayo nimevuka kutoka hapa mpaka pale. Na pia mpaka maamuzi gani nimechukua mpaka saizi kwa saizi Kama Lycos Empire ya na my movement katika maisha yangu pia kama Bongo, sababu watu wengi wanatambua kama BONGA ni producer tu, lakini pia before ya kwa producer ni mtu ambaye anaimba. Yeah.
Sisogee.
Tumizi.
Weke chini.
Okay.
Sogea tu.
Yeah.
Toa sauti ili usiongee puani.
Yeah.
Yeah.
Sasa ninavyoongea.
Unaweza kuendelea.
Sawa. Habari za saizi ndugu zangu. Ya, kwa jina naitwa BONGA, wengi wananifahamu kwa jina la producer BONGA. Ya, kwa nilikuwa na mengi leo na machache kuongea kutokana na kampuni yangu mpya ambayo nimesaini nayo. Wengi walikuwa wananitambua kama BONGA ni producer ambaye alikuwa anafanya kazi katika studio fulani, na sasa hivi nimefanya movement fulani, nafanya na naamua kufanya kazi na Lycos Empire kwa sababu zangu za kimsingi ya kama msanii. Sasa nimeamua kusaini kama msanii, naanza kutoa kazi zangu kama msanii. So nilikuwa nahitaji waandishi wa habari wote, media zote na watu wote wanisapoti na waonyeshe kunitia nguvu kama walivyonitia nguvu kipindi na nafanya kazi yangu ya production na kuproduce, na wanitie nguvu katika kazi yangu ya sanaa ya kuimba. Sasa wanisapoti kwenye kila hatua yangu na kila ninachokifanya. Nadhani bila waandishi wa habari, bila media, bila social media zote hizi, bila kufanya, bila nyinyi nadhani sitofika popote. Nadhani ushirikiano wenu muhimu. Ningependa isiwe leo tu tumekutana hapa, kesho na kesho kutwa iwe mwendelezo, sababu kijana wenu na mengi nimejipanga nayo kwenye mwaka huu 2020 mpaka nimeamua kusaini na kampuni kama Lycos, na maana kuna mengi nimeandaa mazuri kwa ajili yenu. So nahitaji kampani yenu, nahitaji msaada wenu, ni push mpaka tapofika. Ya, nadhani hayo tu kwa
Karibisha maswali. Karibisha maswali.
Labda ningependa kupokea maswali mawili matatu kwa mwenye swali.
Ningependa kukuuliza kwamba umesainiwa leo Lycos kama msanii, lakini before tunajua pia ulikuwa msanii wa producer ambaye ulikuwa unawakilisha Better Sound Studio.
Yeah. Yeah.
Nataka kufahamu Beta ataendelea kuwa Better Sound Studio na huko ataendelea kuwa kama msanii au pia shughuli ya kuproduce music Better Sound itakuwa imeishia hapa?
Swali zuri, nisingependa kulikata, ila Better Sound utabaki kama Better Sound, na mimi sasa hivi ni kwamba nishakuwa mwanafamilia wa Lycos katika vitu vyangu vyote, ina maana katika production mpaka kuimba. Kwa hiyo sasa hizi mimi ni mwana Lycos for life ya.
Swali jingine wapi jamani? Yasini. Yasini, soma swali. Hamna swali? Eh? Maswali hamna jamani? Ah, huyo hapa. Kuna maswali. Eh? Ah.
Yeah, mimi naitwa DJ Tas kutoka Magic FM. Mimi namuuliza BONGA na maswali mawili. Alikuwa producer tumesikia katika baadhi ya ngoma alikuwa producer wa Harmonize. Je, upande wa Harmonize mkataba umeisha na hadi ukaingia Lycos Empire? Cha pili, kazi ngapi unazipiga kama ukiwa Lycos Empire? Kazi zote mbili za kuimba pamoja na kufanya production, na wasanii wanaweza wakaja katika hiyo Lycos Empire ambao watakaye kuja kusainiwa upya, utakuwa kama producer wao. Asante.
Kwanza ningeanza kujibu swali lako namba 2. Nipo Lycos kama msanii. Ya, ila pia ni producer ambaye anajitegemea. So unajua na talent mbili, ya. Naimba na produce. Kwa hiyo kama mtu atahitaji kazi yangu ya production, atahitaji kufanya mimi production, tunaweza tukafanya. So sababu naweza kuwa na ofisi nyingine tofauti na Lycos. Ila Lycos nimesainiwa kama msanii. Yeah.
Na la pili, na swali lako la kwanza kuhusiana nilikuwa nafanya kazi kwa Harmonize. Mimi nilikuwa ni producer wa wasanii wote. Sikuwa nafanya kazi na Harmonize tu, ila ni producer ambaye nimekulia katika himaya ya Konde Gang pale kwa Harmonize. Ila kwa sasa sipo pale kwa sababu kutokana nimeamua kufanya movement, nimeamua kusaini na kampuni nyingine ili kuanzisha maisha yangu mengine mapya. So kila siku natakiwa mtu angalia tu anazopiga katika maisha. Yeah.
Nafikiri nimejibu maswali yako yote, sio? Okay.
Nachoshukuru Mungu kwa Harmonize sijagombana naye. Nimeondoka nikamwambia bro, saizi ni wakati wangu kufanya movement kwa sababu na mitikasi pia kuna maisha yatakuwa yaendelee. Akasema ike fresh, akani bless nikaondoka. Ikitokea na kazi akinitafuta naweza tukafanya. Jifunza mengi kwa mazuri. Nimejifunza mengi kwa mazuri ya kwa kuwa ni mtu ambaye kwanza yuko tayari na kazi yake muda wote. Ya, ni mtu ambaye anajituma kwenye kazi, so nimejifunza vingi vitu kama hivyo nimejifunza. Nadhani nikisema nimejifunza unanielewa vitu vingi nimejifunza kupitia yeye.
Okay.
Kwa majina naitwa Mbwana Mshindo kutoka Channel 10. Mimi nilikuwa nataka kufahamu tu huo mkataba ni wa muda gani?
Umesema?
Mkataba ni wa muda gani?
Mkataba muda gani?
Mwambie tafadhali, privacy, mwambie privacy.
Unaweza kujibu bwana.
Siri ni siri. Mkataba ni siri.
Nisingependa kuzungumzia mkataba na muda gani, ila ni issue ambayo iko private kidogo.
Ni siri.
Ni issue ambayo confidential kidogo.
Ni siri ya kampuni na mimi ya.